Umejifungua mtoto ambaye amefariki, au inawezekana ulijifungua mtoto ambaye alikuwa hai akaishi siku kadhaa au akaishi wiki kadhaa, au inawezekana ni mwezi mmoja au miezi miwili baadaye akafariki, na unajiuliza maswali, lini utaweza kubeba mimba tena? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito inawezekana walijifungua mtoto ambaye amefariki. Inawezekana mtoto alifariki tumboni, mimba ikiwa ina wiki 28 au wiki 30 au wiki 37 au wiki 38 au wiki 40, mwisho wa siku kajifungua mtoto ambaye amefariki. Au inawezekana ulijifungua mtoto ambaye yuko hai kutokana na changamoto za uchungu au kujifungua ndivyo sivyo, mwisho wa siku mtoto huyo akaishi kwa siku kadhaa au wiki kadhaa au mwezi mmoja, mwisho wa siku mtoto huyo akafariki. Na umekuwa ukijiuliza maswali kwamba lini utabeba ujauzito. Sasa Shirika la Afya Duniani linasema kwamba mama anatakiwa kuhakikisha kwamba mara baada ya kujifungua akae angalau miaka 2 mpaka miaka 4 na miezi 11 bila kupata mimba nyingine. Kwa hiyo unaweza kukaa angalau miaka 2 au kukaa miaka 3 au miaka 4 ndipo ukabeba mimba. Hapa nazungumzia inawezekana kwa wale ambao wamejifungua watoto na watoto wako hai. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba mtoto wako amefikisha umri wa miaka 2 ndipo uweze kubeba mimba nyingine. Lakini vile vile kwa watu ambao mimba zao zimeweza kuharibika, hapa Tanzania anazungumzia kwa wale ambao mimba inawezekana mtoto amefia tumboni, mimba ikiwa na umri wa chini ya wiki 28 au chini ya miezi 7. Inawezekana mtoto alifia tumboni mimba ikiwa na wiki 20, au inawezekana mimba yako iliharibika ikiwa na wiki 26 au wiki 25, mwisho wa siku kwamba mimba hiyo ikaharibika na ikatoka. Shirika la Afya Duniani linasema kwamba kwa mtu ambaye mimba imeharibika, hapa nazungumzia mimba ambayo iko chini ya wiki 28 au chini ya miezi 7, anatakiwa kukaa angalau miezi 6 kabla ya kubeba mimba nyingine. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kupumzisha mwili wako kwa muda wa miezi 6 ndipo kuweza kubeba mimba nyingine. Hapa nazungumzia kwa kina mama ambao wako chini ya umri wa miaka 35. Yaani akina dada au akina mama ambao inawezekana mimba imeharibika lakini umri wao uko chini ya miaka 35, wao wanaweza kukaa miezi 6 bila kupata mimba. Kwa hiyo wanatakiwa kuweza kutumia uzazi wa mpango. Sasa kiufupi ni kwamba huwa tunashauri kwamba mama yoyote ambaye amejifungua mtoto ambaye amefariki, maana yake inawezekana mimba yako ilikuwa ina wiki 32, iko zaidi ya wiki 28 au mimba ilifikisha wiki 40, mwisho wa siku mwanao akafariki tumboni. Huwa tunashauri kwamba kama umeshindwa sana kuweza kuvumilia au kusubiri, ni vyema uweze kukaa angalau mwaka mmoja na nusu au miezi 18 ndipo uweze kupata mimba nyingine. Hapa nazungumzia kwa wale ambao inawezekana mtoto alifariki tumboni mimba ikiwa ina wiki 28, ina wiki 32, ina wiki 40, ina wiki 42, au kwa wale ambao walijifungua mtoto akaishi siku kadhaa au wiki kadhaa na mwisho wa siku mtoto huyo akaweza kufariki. Wanatakiwa kuweza kusubiri angalau mwaka mmoja na nusu au miezi 18 kwenda juu ili kuhakikisha kwamba wanapumzisha mji wao wa uzazi. Japokuwa sababu hii huwa inategemeana mtu na mtu. Kuna wale ambao unakuta amejifungua kwa njia ya upasuaji au operation. Lakini pia kuna mwingine anaweza kukuta amejifungua kwa njia ya kawaida. Tafiti nyingi ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba mtu ambaye amejifungua labda kawaida bila changamoto ambayo inaweza kujirudia rudia kuweza kusababisha mtoto kuweza kufariki, au mtoto huyu inawezekana alizaliwa mwisho wa siku akapata changamoto wakati wa uchungu akafariki. Watu hao wanaweza kabeba mimba hata ndani ya mwaka mmoja atokea aweze kujifungua mtoto huyo na mtoto aweze kufariki bila kuwa na changamoto yoyote. Tunazoea kwamba kwa wale ambao walikuwa na sababu mbalimbali, labda ulikuwa na pressure katika kipindi chako cha ujauzito au una magonjwa ya kuweza kujirudia rudia, na uwezekano mkubwa sana mtoto wako anaweza kafariki tena tumboni, au kajifungua mtoto ambaye tayari ameshafariki, au mtoto wako akaja kupata changamoto kulingana na sababu ya mtu mmoja mmoja. Na tunasema kwamba ukichukua mimba 100 ambazo mama labda alijifungua mtoto ambaye amefariki, mwisho wa siku unakuta mimba 0 mpaka mimba 8 kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kujirudia tena kwa hiyo changamoto. Kwa hiyo unakuta mtu amebeba mimba ya kwanza, mtoto akafariki tumboni, mimba ikiwa na zaidi ya wiki 28, lakini mimba inayokuja ile mimba ya pili anaweza pia akajifungua mtoto ambaye ameweza kufariki. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunashauri kwamba mama ambaye mtoto wako amefariki tumboni, haswa mimba yako ikiwa imefikisha miezi 3 ya mwishoni, haswa hasa mimba ikiwa ina wiki 40, labda imekomaa vizuri kuanzia wiki 37 mpaka wiki 42, labda ikatokea changamoto mwanao akafia tumboni, ukajifungua mwanao ambaye amefariki, au mwisho wa siku ukajifungua mtoto akawa amepata ugonjwa fulani au alipata changamoto wakati wa kuzaliwa na mwisho wa siku mtoto wako akafariki, ni vema kuhakikisha kwamba unakaa angalau mwaka mmoja na miezi 6 au tunaita miezi 18 au tunasema mwaka mmoja na nusu kwenda juu, ndipo uanze kutafuta mtoto mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kwamba mara baada ya mtoto kuweza kufariki tumboni na mama anapojifungua mtoto ambaye amefariki, au mama amejifungua mtoto ambaye alikuwa hai akaishi kidogo au akaishi wiki 2, wiki 3 au 4 au mwezi mmoja, wakina mama hao huwa wanakuwa kwenye majonzi makubwa sana. Kwa hiyo ni vyema mama kuweza kupumzisha mji wake wa uzazi, vile vile kupumzisha akili yake na kisaikolojia, kuweza kuhakikisha kwamba anapunguza kwanza msongo wa mawazo, analipokea lile jambo na mwisho wa siku ili aweze kuwa vizuri na kujiandaa kuweza kubeba Kubeba mimba nyingine. Kuna kina mama ambao inawezekana walikuwa na changamoto ya upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Sasa unapokuwa umeweza kujifungua na mwanao akafariki, ni vyema uweze kupumzika na kuweza kutumia dawa lishe mbalimbali za madini chuma na vitamini B9 au folic acid kwa ajili ya kuongeza damu yako, kuhakikisha kwamba unarudisha afya yako ya mwili kuwa vizuri, ili mwisho wa siku unapokuja kupata mimba inayofuata, mimba iendelee kuwa vizuri na wewe usipate changamoto. Vile vile kwa wale ambao wamejifungua kwa upasuaji, tunasema kwamba kama una matarajio ya kuja kujifungua kawaida kwa mimba ambazo zinafuata, endapo kama sababu ambayo ilipelekea wewe kuweza kujifungua kwa upasuaji sio ya kujirudia, labda kitovu kilijizungusha kwenye shingo ya mtoto, au inawezekana kuna changamoto, mtoto wako alikuwa mkubwa, labda ana kilo 4 kwenda juu, au kulikuwa na shida ambayo si ya kujirudia kuweza kusababisha mimba zinazofuata kuweza kujifungua kwa upasuaji, basi ni vyema kuhakikisha kwamba unakaa angalau miaka 2 kuhakikisha kwamba ule mshono unakomaa vizuri, ndipo uweze kupata ujauzito ili uje ujaribu kuweza kujifungua kawaida kwa mimba ambazo zinafuata. Endapo ukibeba mimba mapema, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kujifungua kwa upasuaji. Na hapa nazungumzia kwa kina mama ambao wanabeba mimba wakiwa wana umri wa chini ya miaka 35. Kwa wale ambao wana miaka zaidi ya 35, mara nyingi tunasema kwamba endapo kama mimba yako imeharibika na mimba ilikuwa ina umri chini ya wiki 28, ni vyema kuweza kaa angalau, inategemeana, angalau miezi 3 kuweza kutafuta ujauzito mwingine, kwa sababu unajua baada ya miaka 35 uwezekano wa kupata mimba huwa kunakuwa na changamoto mbalimbali. Ndipo ambao tunashauri wakina mama waweze kukaa muda mfupi ili kuweza kupata mimba. Na wakati mwingine tunasema kwamba inawezekana mtoto amefariki mimba ikiwa na wiki 28 na wiki 32 tumboni, au ulijifungua mtoto mwisho wa siku akashindwa kupumua au akuchoma sindano ya kukomaza mapafu akafariki. Tunashauri mama huyu kuhakikisha kwamba anakaa walau ndani ya mwaka mmoja aweze kupata mimba nyingine, kwa sababu umri unavyozidi kusogea na uwezekano wa kupata ujauzito na changamoto za ujauzito huwa zinaongezeka. Lakini vile vile kuna wale ambao wanapata ukomo wa hedhi mapema, kwao ni vyema kuweza kupata ujauzito mapema ili kuhakikisha kwamba wanaondokana na zile changamoto ambazo zitakuwa zinaleta changamoto za kuweza kupata ujauzito au ujauzito ambao unakuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe umri wako uko chini ya miaka 35 na umeshakuwa pengine na mtoto mmoja au watoto wawili, ni vyema kuweza kupumzisha mji wa uzazi kwa muda mrefu, lakini vile vile kutuliza mwili wako kuhakikisha kwamba yale mabadiliko ambayo yametokea katika miezi ya nyuma, ambayo labda miezi 7, miezi 8 kipindi cha ujauzito, yaweze kurudi katika hali ya kawaida na mji wa uzazi uweze kuwa vizuri, ili mwisho wa siku unapokuja kupata ujauzito isitokee hatari ya kuweza mimba hiyo kuweza kuharibika au kujifungua mtoto katika changamoto mbalimbali. Vile vile tunamshauri mama kwamba kuhakikisha kwamba anafuatilia sababu ambazo zimepelekea mtoto kuweza kufariki tumboni. Kwa hiyo kabla hujaanza kupata mimba nyingine, ni vyema kuhakikisha kwamba kile kipindi cha hapo katikati uhakikishe kwamba unajua sababu iliyopelekea mimba yako kuweza kuleta hiyo changamoto ya mtoto kufia tumboni, au mwisho wa siku kujifungua mtoto ambaye mwisho wa siku akakaa muda mfupi na mwisho wa siku akaweza kufariki. Wengi wanaweza kuwa na maswali kama hayo kwamba lini uweze kubeba mimba mara baada ya mtoto wako kuweza kufariki mapema, labda amekaa miezi 3, miezi 4, miezi 5, miezi 6. Ni vyema kuhakikisha kwamba toka umejifungua mpaka unapotaka kubeba mimba nyingine ukae angalau mwaka mmoja na nusu. Hapa nazungumzia kwa wale ambao wana chini ya umri wa miaka 35, haswa akina mama. Lakini vile vile kwa akina mama ambao wana umri zaidi ya miaka 35 wanaweza kaa ndani ya mwaka mmoja wakaanza kutafuta tena mimba nyingine kulingana na sababu yake ambayo imepelekea hiyo changamoto ya mtoto kufariki tumboni au kujifungua mtoto ambaye amekaa muda mfupi na mwisho wa siku akafariki, kwa sababu inatofautiana. Kama hujaelewa, unaweza kumuuliza daktari wako ambaye ameweza kukusaidia kipindi ambacho umepata hiyo changamoto, amekupa ushauri na mwisho wa siku kumuuliza hayo maswali akusaidie. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia uzazi wa mpango. Tunasema kwamba utakapowahi kuweza kupata mimba, kuna uwezekano kwamba afya yako ya mwili kama haijarudi vizuri, unaweza kuwa na upungufu wa damu, kuna uwezekano wa kujifungua mtoto kabla ya wakati, lakini vile vile kuna uwezekano wa kupata changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia endapo kama hukufuatilia sababu na kujua sababu gani ambayo imepelekea mtoto kuweza kufariki tumboni, ukapata changamoto tena na mwisho wa siku mtoto akafariki kwa mara ya pili tumboni katika mimba yako ambayo inafuata. Kuna video ambayo nimezungumzia kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea mtoto kuweza kufariki tumboni au kujifungua mtoto ambaye amefariki. Unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukasikiliza video hii. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule. Akina mama wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, sababu gani ambazo zinapelekea mtoto kuwa na uzito mdogo akiwa tumboni ukilinganisha na umri wa mimba au kujifungua mtoto ambaye ni njiti. Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiliza video kuhusiana sababu zipi ambazo zinapelekea kuwa na mtoto ambaye ana uzito mdogo kuliko umri wa mimba au vile vile kujifungua mtoto ambaye ni njiti. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini. Karibu sana.